Mwaminifu, mfalme mwema, mfalme wa falme, naomba nije tena mbele zako nikiwa na moyo uliojaa sifa na shukurani kwa sababu ya nguvu za uweza wako na mamlaka yako. Asante kwa sababu tunajua kwamba upo pamoja nasi na upo katika
Yetu Mungu wetu, tumekuja ili tusikie tena unavyozungumza na maisha yetu. Tumekuja ili Mungu tuweze kuongozwa na Roho wako Mtakatifu katika kuomba. Ninaomba Mungu wetu nikupe nafasi hii, uwatamie kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu anga lote la mahali hapa Bwana, ili kila linalofanyika lifanyike katika nguvu za uwezo wa mbinguni. Na mimi najinyekesha na kujitisha chini ya mamlaka yako. Naomba ya kwamba uridhie ya kwamba unitumie na unipe neno litokalo katika moyo wako na katika kinywa chako, ambalo nitalisema na kanisa lako litajengwa. Katika jina la Mwokozi wetu Yesu ninaomba nikiamini. Amen. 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 Bwana wetu Yesu asifiwe. Amen. Naomba tufungue Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11 mstari wa 11 na mstari wa 12. Haleluya. Haleluya. Nilisema katika maombi ambayo tunayafanya wakati huu tutakuwa tunashughulika na jambo ambalo kama hujawahi kugundua ni adui mkubwa sana wa mafanikio yetu ya kiroho. Mambo ambayo Mungu anakusudia na kuyapanga tuyapate na tuyapokee, ni moja wa maadui wametufanya mara zote tuyakose. Utukufu ambao Mungu amekusudia atupandishe ni mambo ambayo yamesababisha tuukose. Kwa hiyo ninapokuwa nazungumza haya maneno, kama kuna jambo ambalo pengine ningetamani Mungu akujalie kuelewa, japo kwa yote nimetamani Mungu akujalie kuelewa hili, Mungu akujalie kuelewa, na kisha kujalia kuelewa, Mungu akupe neema, akupe neema kabisa, au alipe kanisa neema ya kufanya mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa katika namna ya kuishi. Kama kuna maamuzi yanayopaswa kufanywa na gharama zinazoambatana na maamuzi, na mimi nimekwisha kujua wote tunaishi kwa kufanya maamuzi, lakini jana nilisema kuna watu wengine maamuzi wanaoyafanya na wanaojisikia kuyafanya kwa wepesi ni yale ambayo hayagharimu. Maamuzi yanayogharimu mengi watu wanayaepuka. Kwa jana nikawa nawaambia jambo hilo kwamba ukipendelea urahisi, ilikuwa jana juzi, nikasema ukipendelea urahisi unaweza usifike ambapo ndipo ungetaka kufika. Kuna wakati urahisi
Unakoelekea sio kwenyewe. Na ndicho Yesu alizungumza, hata siku ile tulizungumza. Watu walimuuliza, hivi Yesu, wanaokoka ni wachache? Yesu akawaambia, kwanza hilo swala aliacha kulijibu. Ni wengi ni wachache, hakuongelea hayo. Akasema jitahidini kuingia kupitia mlango mwembamba, kwa sababu wengi watatamani kuingia lakini wasiweze. Unajua kwa nini hawataweza? Kwa sababu wanapenda urahisi. Mlango mpana ni mlango rahisi kuingia. Mlango mwembamba ni mlango ukitaka kuingia unajikana. Mwembamba. Sasa mlango, kwa maana ya milango tuliyozoea kuifahamu ya majumba na nini, mlango mpaka uwe mwembamba mtu aingie kwa shida, sijajua ni mwembamba kiasi gani. Lakini kuna mlango angalau hata kama sio nyumba, kuna maeneo ili upite unalazimika kwenda hivi. Ushapita pa hivyo. Ukitaka uende hivi huingii. Unafanya hivi. Alafu unanyosha na mikono kabisa hivi. Unafanikiwa kuingia kwa shida, na by the time nafika upande wa pili kuna alama umebaki nazo pale ulipopita, kama kuna kukwaruzwa au kupakwa udongo, unakuta umefika upande wa pili kwenye mlango umekuacha na alama fulani. Bwana Yesu sasa, lakini umeingia. Sasa ya hivyo wengi hawaipendi, wanapenda anapoingia bila shida, wepesi. Sasa urahisi saa nyingine unaweza usiwe unaelekea kule unakotaka kwenda. Kwa ukipenda urahisi, kwa vyote vile utafika mahali ambapo sipo ambapo ulitaka kwenda. Na ukienda mahali siku ulikotaka kwenda, utapata pia ambacho sicho ulichotaka kupata. Umeelewa vizuri? Haleluya. Sasa maamuzi yasiyo gharimu watu wanayapenda sana hayo maamuzi yasiyo gharimu, lakini watu wanaogopa sana maamuzi yanayogharimu. Kuna maamuzi ukiyafanya unakuwa umejiandaa pia na matokeo ya hayo maamuzi. Mengine yana gharama, lakini unakuwa umekubaliana na matokeo ya hayo maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayafanya, unajua kwamba nikishafanya haya kinachofuata ni hiki, na chenyewe pia nimejiandaa. Tunakwenda pamoja kanisa la Mungu. Tumekwenda pamoja kanisa la Mungu. Sasa Biblia inasema hajaondokea, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni. Hizi siku mbili zilizopita nilikuwa nazungumza ufalme, zilikuwa tatu, mbili tatu, kama tatu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza ufalme wa Mungu, na tumeomba juu ya masuala yanayohusu ufalme. Mara ya kwanza tumeomba ufalme wa Mungu uje. Haleluya. Jana tulikuwa tunaomba utukufu wa kifalme. Na Biblia inasema hapa, katika watu wote waliozaliwa na wanawake hapana aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, ila aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji Ni yule aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bwana wetu Yesu asifiwe. Akasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni umekuwa ukipatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka, nao wenye nguvu wauteka. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ilianzia mahali ambapo Yohana yuko gerezani. Maana yake sio kwamba Yohana alikuwa ameshakufa. Wakati Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, Yohana si kwamba alikuwa ameshakufa, alikuwepo. Ila Yohana siku zake, kipindi chake cha huduma kilikuwa kimekoma. Kipindi huduma ya mwisho Yohana alifanya ni huduma ya kwenda kumkemea Herodi kwa kuoa mke wa ndugu yake. Baada ya kufanya hiyo, yule mke aliyekuwa Yohana anataka aachwe akachukia. Tukio hilo likawa limekaribiana na birthday ya Herodi. Sasa kwenye sherehe za birthday, Herodi watu akacheza sana, akaahidi zawadi. Mtu yoyote atakayecheza vizuri kuliko wote nitampa zawadi mimi mwenyewe, atakayoomba, atakayotaka. Zawadi atakayochagua mwenyewe akaiomba, nitampa hiyo, sitabadilisha. Akaenda mbali zaidi akasema, hata kama taniomba nusu ya ufalme nitamkatia mikoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maadamu amecheza vizuri kwenye birthday, amenifurahisha. Sasa yule mama aliyekuwa Yohana hataki awe mke wa Herode alikuwa na binti yake. Sasa sidhani kama huyo binti alikuwa amemzaa kwa Herode au yule ndugu yake mwingine. Haleluya. Nadhani alikuwa wa yule. Yule binti anajua kucheza, usifanye mchezo. Yule binti, mabinti akajitokeza kucheza, binti yule akacheza kweli kweli kwenye ile sherehe. Mpaka Herode akasema, yes, wewe umecheza kuliko wote, chagua zawadi. Binti naye ni mwadilifu, ameleleka vizuri. Akasema, ili nipate kitu kitanifaa kwenye maisha, nipate mawazo ya mama yangu. Anadhani mama yake ni mzuri. Haleluya. Kumbe mama yake ana kinyongo na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti ameenda kwa nia njema, anajua kwa kuwa nimepewa fursa ya kuomba chochote ninachotaka, nikifanya haraka naweza nikapata kitu hakina manufaa makubwa. Kumbe mama angeniongoza ningepata kitu kizuri zaidi. Akasema ngoja mama ndiye aniongoze kwenye huu uchaguzi wa kuchagua kitu kinanifaa zaidi. Kaenda kwa mama, mama nimeshinda. Bila shaka hata mama amekuwepo, alikuwepo pia, sio kwamba hakuwepo. Mama, naomba unisaidie kunipa wazo, niombe nini? Mama ana usongo, ana uchungu na mtu ambaye amemwambia usiolewe na mfalme. So, huyu lazima afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akasema, mwanangu, zawadi pekee ambayo ukiomba nitafurahi, omba wakupatie kichwa cha Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme ameshaongea mpaka na viapo. Na watu wa zamani sio kama sisi wa siku hizi. Sisi wa siku hizi unaapa, halafu kesho yako unasema mimi nilisema mimi. Wakati unasema mpaka uliapa. Halafu siku nyingine ukigundua watu wanataka kukusuta, mimi kabisa nani alikuwepo?
Haleluya. Mimi nilisema hayo, mimi sijasema. Wale watu walikuwa wanazingatia, akiapa anazingatia nimeapa, habadilishi. Mfalme ameapa, hawezi kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnakumbuka hata Yefta. Yefta alisema mimi kitakachokuja kunilaki baada kutoka vitani hicho ni sadaka kwa Bwana. Akiwa anajua labda, unajua mbwa wanapendaga kuwahi. Atakuja labda mbwa. Kuna wanyama fulani wanapenda sana. Nadhani aliamini ni mnyama wale wanaopenda sana kufugwa, halafu wanapenda sana kucheza na binadamu, vipaka paka hivi. Na kama si wanyama basi mtumwa mmoja wapo. Walikuwa wanawatuma na wajakazi. Shazoea bosi akifika wajakazi ndio wanaokimbia kufanyaje? Kupokea. Kwa alikuwa nadhani akili yake inawaambia mjakazi mmoja wapo au mtumwa mmoja wapo atawahi kuja kunilaki. Hiyo ingekuwa rahisi kumtoa. Sasa hiyo sijajua wajakazi na watumwa kilichowapata, hawakuwahi kutoka. Aliyetoka ni binti, tena wa pekee, hana wa kiume wala wa kike zaidi ya huyo. Lakini akasema nimeshasema kwa Mungu siwezi kubadilisha. Siku hizi tunasemaga tu, alafu tunajifanya tumesahau. Haleluya. Wale wa zamani akishasema habadilishi, anajua nimeshamwambia Mungu siwezi kubadilisha. Siku hizi tuna amani kabisa, unasema kwa Mungu alafu ukimaliza una amani, maisha yanaendelea. Kiuliza wanaoenda mbinguni, mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa hivyo, wakisema wanafanya walichosema. Kwa Herode akasema nilisema na nikaapa kwamba nitamtoa, nitampa hata nusu ya ufalme atakayecheza vizuri, maadamu ameomba hivyo. Sasa kijana binti huyu akaomba kichwa. Herode hakuwa amekusudia kwa kweli, hakuwa mpango wake kumuua Yohana. Na alisikitika sana kwamba huyu anaomba kichwa. Alijisikia vibaya, angetamani aepushe, lakini kiapo chake hakimruhusu kuepusha. Ikabidi atume askari wakati wa Yohana yuko gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakamfuata Yohana gerezani, kakata kichwa, kamletea. Kwa nilikuwa nasema story hii niliyosoma hapa ilitokea kipindi kabla Yohana hawajamkata kichwa, yuko gerezani, ambao ndio safari hiyo hiyo ilimkata kichwa. Yohana ana matarajio na Yesu. Yesu yuko anahubiri, mikutano ni mikubwa, umati ni mkubwa kila mahali. Yohana katarajia miongoni mwa miujiza atakayofanya Yesu bila shaka ni kumtoa mikononi mwa Herode, kumtoa kwenye gereza. Basi kama si kumtoa, angalau kuja kumwonyesha kwamba amejali na anajali yale anayoyapitia, yuko gerezani. Yesu naye kula na hubiri, halafu haongelei kabisa habari ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata salamu hamtumii. Tuko huku tunakuombea, jipe moyo mtu wa Mungu huko gerezani. Tuko huku tunaendelea na kazi ya Bwana, ila tunakuombea. Neno hata hilo tu kwa Yesu Yohana halisikii. Yohana kaingia utata, au nilikosea kutangaza sio mwenyewe. Katuma watu miongoni mwa wanafunzi wake, nendeni mkamuulize yule Bwana, ni yule tuliyekuwa tunamhubiri kwamba anakuja, au tuende kusubiri Masihi? Masihi bado. Wale ndugu akafikisha ujumbe kama walivyotumwa. Tumetumwa na Yohana mwalimu wetu, tukuulize, wewe ndio Kristo au tuendelee kusubiri? Yesu hakusema mimi ni Kristo au sio Kristo. Alitenda miujiza aliyoandikiwa Kristo. Haleluya. Maana Kristo aliandikiwa, Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenipaka mafuta.
Niwafumbue macho ya vipofu, haleluya, waliosetwa niwaweke huru, na kadhalika na kadhalika. Nihubirie maskini habari njema. Akahubiri habari njema. Aliwaambia kaeni hapo muangalie kidogo. Chamwambia. Akamwambia subiri, hebu kaeni hapa. Haleluya. Akahubiri habari njema. Kaponya wagonjwa. Kafumbua macho ya viwete. Kafungua macho ya vipofu. Viwete wakatembea. Wafu wakafufuka. Baada ya kumaliza akawaita, njoni sasa ni watume kwa bosi wenu. Nendeni mwambie yote mlioyaona. Mwambieni maskini wanahubiriwa habari njema. Mwambieni viwete wanatembea. Mwambieni viziwi wanasikia. Na maskini wanahubiriwa habari njema. Halafu mwambie heri asiyekwazwa nami. Maana wakati Yohana amekwazika. Alafu Yesu anamtumia message, heri asiyekwazwa nami. Wakaenda hivyo wakampasha. Wakati wanaenda, Yesu kunyuma akaanza kuongea haya maneno nimesoma. Kaanza kuambia watu waliokuwepo. Mstari wa 7. Nao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia mkutano habari za Yohana. Anawaambia, mlitoka nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za kifalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nini? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia mbele yako. Mstari wa 11, nami nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaongea tangu siku za Yohana Mbatizaji, unadhani anaongelea mtu ambaye alishaondoka duniani. Kumbe anaongelea mtu yupo na sasa hivi amemaliza kuongea na wajumbe wake na hawajafika mbali, wanamrudishia majibu. Alafu Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji. Kwa anasema hivyo ni kwa sababu Yohana Mbatizaji, Yesu alikuwa anajua enzi zake. Si tunazungumza mabadiliko ya nyakati. Nyakati zinabadilika. Nyakati, Yohana bado anaishi, ila nyakati zake zimeshapita. Haleluya. Yuko anaishi bado kimwili, ila nyakati za kwake, nyakati za yeye kutenda kazi, nyakati za yeye kusema, nyakati za yeye kudhihirika kwa wanadamu zimeshapitwa. Sasa ni nyakati za kizazi kingine na za agenda nyingine ya kimungu. Tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapobadilisha nyakati, Mungu akusaidia akili yako ikawe sawa, usije ukabaki kwenye nyakati ambazo Mungu ameshazimaliza. Haleluya, haleluya. Mungu anapoanzisha nyakati mpya, unaweza usione kama kuna kipya, maana kuna kucha kama kulivyokucha ile siku nyingine. Haleluya. Watu naona sura zao za nje zinafanana kama walivyofanana, lakini kuna nyakati mpya na Mungu anafanya jambo lingine jipya. Sasa moja ya mambo lazima tukabiliane nayo, ndicho niliyosema leo tunakisema na kukiomba na kuomba Mungu atusaidie, ni kule kubaki kama Tulivyokuwa wakati nyakati zimebadilika. Mara nyingi tukikutana na mambo hayaendi, tunawahi kuona mapepo na mashetani. Nataka nikwambie kuna pepo moja, si shetani, lakini ni sisi wenyewe. Wangapi bado wana furaha? Bwana Yesu asifiwe. Pepo hilo linaitwa kubaki tulivyokuwa ndani ya nyakati mpya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mazoea. Mungu anafanya jambo jipya. Kuna wakati Mungu anasema ili uingie kwenye season mpya, badilika. Simon Petro, Mungu anataka na wenzake, Mungu anataka kuwabadilisha nyakati. Walikuwa wanavua samaki, sasa watakuwa wanavua watu. Hiyo ni badiliko kubwa kwenye maisha. Unanielewa vizuri? Ni turnaround kubwa kwenye maisha ya mtu. Lakini angalia kitu Yesu anafanya. Anafanya siku hiyo wanakwenda kuvua samaki, halafu anakosa samaki hata mmoja. Na mimi bahati mbaya sijakulia karibu na ziwa, lakini najua mpo mliowahi kukulia karibu na ziwa. Wavuvi wakisema samaki wamekosekana, hivyo anakosaga hata mmoja. Eti Maragesi. Kuna siku hata mmoja anakosekana. Huwezi kukosa hata mmoja. Ila vile viwango ulizoea kupata hupati. Nasema sasa hivi hakuna. Na tangu watu wamesema hakuna samaki, ukienda sokoni hukuti hakuna samaki. Ila unachogundua kwamba hakuna samaki ni bei. Bei ndiyo inakwambia sasa hivi hakuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bei ndiyo inakwambia sasa hivi samaki wapo wengi, na bei ndiyo inakwambia sasa hivi hakuna samaki. Lakini samaki wapo. Sasa hawa ndugu walikutana kitu hakitokeagi. Wamevua, hakuna samaki jamani, hata wadawa hakuna. Wamekosa hata mmoja. Kumbe ni nyakati za kimungu. Mungu anatengeneza mbadiliko na mgeuko wa historia ya maisha ya hawa ndugu. Wakati wamekata tamaa, wanatengeneza nyavu zimekatika, kilichokata nyavu hakipo, maana zingekatwa na samaki. Sasa samaki hamna, ila nyavu zimekatika. Wako hapo pembeni wanatengeneza nyavu. Haleluya. Wanajaribu kushona shona. Nyavu zimekatika katika, kilichozikata hakionekani. Wanashona shona nyavu, hawaelewi kilichotokea. Mara Yesu akawatokea, akahubiri pamoja nao. Hiyo story sitaki kuirudia, mnaijua. Mwisho akasema tweka nyavu kilindini. Ule utaratibu wa kuvua kwa kutweka nyavu kilindini, haleluya. Halafu mchana sio waliouzoea. Umeelewa vizuri? Sio waliouzoea. Hawakuzoea kuvua hivyo. Na wenyewe akamweleza, hatukuzoea Bwana mkubwa, tumevua usiku kucha hatujapata. Unatuambiaje saa hizi? Nasi tumevua usiku kucha hatujapata. Lakini barikiwe jina la Bwana. Moja ya mambo yaliwasaidia, na mimi naomba nikusaidie, waliamua kutii lile neno, wakaondoka kwenye mazoea. Wangekubaliana mazoea wangekataa. Uzoefu haufundishi hivyo. Na wakatamka kabisa, hapa tunavua si kwa sababu tunavua kwa utaratibu na ujuzi wa kuvua, tunavua kwa sababu neno lako limesema. Kuna mambo lazima ukubali neno lake limesema. Kuna siku neno likwambia badilisha namna yako ya kutoa, nataka nikupeleke viwango vingine, na hukuzoea kutoa hivyo.
Kuna siku neno linakutaka badilisha muda wako wa kuamka, na wewe ukuzoea kuamka masaa hayo. Haleluya. Kuna siku litakutaka badilisha namna yako ya kuabudu na masaa yako ya kuabudu, na una mazoea yako na saa zako shazijenga kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna siku Roho wa Mungu atakutaka ubadilishe hata namna yako ya kuvaa. Tutakwenda pamoja na wewe ulishazoea hivyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna siku itakutaka badilisha marafiki. Kuna siku ili Mungu akupeleke level nyingine, atakutaka kubadilisha marafiki. Na umeshazoeana. Atakutaka kubadilisha marafiki. Kuna mambo Mungu atataka uyabadilishe na wewe hukuzoea hivyo. Mazoea yatakurudisha pale ulipozoea, kwa sababu panakupa raha zaidi. Wanaita comfort zone. Ndio ka comfort zone kako, kaeneo kako, ukikaa hapo najisikia maisha yako sawa. Na Mungu anataka kupeleke mahali kwamba ukikanyagia hapo unaona kabisa maisha yamekubadilikia, hayako sawa, lakini ndio hapo hapo. Haleluya. Ndio hapo hapo panakutengeneza historia nyingine. Wakavua samaki kwa neno baada ya kuvua kwa nyavu. Wakavua kwa masaa ambayo sio ya kuvua, kwa sababu neno limewaambia wavue saa ambazo sio za kuvua. Wakasema kwa kweli wacha tuvue tu, lakini tukubaliane tu kwamba leo hatuvui kwa sababu tunavua. Tunavua kwa sababu neno limesema. Tunavua leo kwa neno. Haleluya, haleluya. Leo hatuvui kwa nyavu, tunavua kwa neno. Leo hatuvui kwa profession yetu ya kuvua, tunavua kwa neno. Wakavua si kwa sababu ndio fani yao ya kuvua, wakavua kwa sababu kuna nyenzo mpya ya kuvua inaitwa neno, ndio wanakwenda kuitumia. Walipovua kwa neno wakapata samaki ambao hata miaka waliovua kwa profession hakuwahi kupata samaki kama hao. Miaka ambayo yote wamevua kwa profession hawajawahi kupata samaki wengi kama hao, lakini walipovua kwa neno wakapata samaki wengi sana. Haleluya. Wakashangilia. Nadhani mioyoni mwao wanasema huu utaratibu tutauendeleza. Kila siku tutakuwa tunaenda kumuuliza atupe neno la kuvua. Haleluya. Wanashangaa, wanaibuka kwenye kuvua na samaki wamevuta jasho ni watoka. Maandiko yanasema mpaka wakaitana, jamani, njoo saidia huku. Wanavuta, imeweka kazi, wanaitana kusaidiana. Baada ya kuwaweka samaki hapo, nyavu zenyewe zimeshakatika, samaki ni wengi, halafu zimekatika na nyavu, halafu pamoja na kukatika hakuna samaki alirudi baharini. Hata kama kuna kitobo, samaki alifuata tu hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anadhani amekamatwa na nyavu, kumbe amekamatwa na neno. Mahali penyewe yupo pametoboka. Angeweza kubaki ziwani, lakini anakuja anadhani kuna uzi umemkamata, kumbe neno linamleta. Wote wakaja wakafika nchi kavu. Biashara imekubali, jamaa wanasema hii kanuni ya neno hii tutaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia sasa, kutokea leo, sema kutokea leo, samaki ni wa aina nyingine. Badala ya kuvua samaki wa ziwani, mtavua Theonesti Bakengi na William Magero na Ndaki Jacob na Joseph Zefania. Hayo ndio masamaki sasa takuwa navua. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Akasema kuanzia leo uvuvi umebadilika. Hamtavua hao samaki tena, mtavua samaki watu.
Mtakuwa mnavua watu kuanzia sasa. Bahari yenyewe sio kama ile ya zamani. Bahari ni dunia, na dunia ina mambo mengi. Pakupata samaki moja, jasho limekutoka. Umelala mlimani siku 7, umekesha, umesoma Biblia Ufunuo mwanzo mpaka Ufunuo, unatafuta mistari hapo, unatafuta samaki mmoja. Haleluya. Umefunga, una siku kadhaa hujala, umeacha kazi kama kina Sentozi hapa, kazi ulikuwa unafanya zote umetupa huko. Hapo ni utaratibu wa kupata samaki bakengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Maana hii bahari hii usipojitahidi upate hata mmoja. Sio wale wa kupeleka nyavu unavuta. Hawa sio wa hivyo. Unaacha chakula siku 21 ndio unapata watatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipokaa vizuri, kati ya watatu, wanne wawili wanarudi baharini, unabaki na mmoja. Usipokazana unavua, wanarudi baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia kuanzia sasa hamtakuwa mnavua samaki, mtakuwa mnavua watu. Maisha yamebadilika, viwango vimebadilika, hadhi imebadilika, heshima imebadilika, jiografia imebadilika. Kila siku alikuwa ni kutoka Kapernaumu, jirani hapo chini baharini, wanarudi Kapernaumu kuuza, wanarudi baharini. Ndio maisha. Sasa hivi wanapiga trip Yerusalemu, Bethania, Kana, Nazareti, wapi, Betsaida. Yani hii kazi ya Mungu nzuri. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe wasingekubali hiyo, si wangekuwa ni tu Kapernaumu ziwani, Kapernaumu ziwani. Sasa ni watu wa trip, wengine wanakula na Mafarisayo mezani. Haleluya. Siku nyingine wanatembelea kwenye nguo za waheshimiwa, punda wa mheshimiwa anakanyaga nguo na wenyewe wanakanyagia hapo hapo. Unafikiri wakati punda anapita juu ya nguo zimetandikwa, wao walikuwa wanakanyaga wapi? Wanakanyaga nguo za watu, wanatembea na mkubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Maisha yakabadilika mpaka leo tunawasema, na wengine tunaitwa majina yao. Wengine wamejenga makanisa yanaitwa jina lao, kila mahali wanasemwa. Lakini kwa siri ya siku moja walikutana na Yesu anavua samaki, akawaambia kuanzia sasa mtavua watu. Na wangesema hatubadiliki, tunavua kama tulivyozoea, hata leo tungekuwa hata hatuwajui. Hakuna mtu angekuwa hata anawajua leo. Wanajulikana kwa sababu kuna siku Yesu alikuja akawaambia majira yamebadilika, wakakubali kubadilika. Namna ya kufanya mambo imebadilika, wakakubali kubadilisha namna ya kufanya mambo. Tamaduni mlizozoea zimebadilika, wakakubali zikabadilika. Ndicho kilichofanya leo wanasemwa, leo wanahubiriwa. Ni kwa sababu kuna wakati Mungu alibadilisha nyakati, nao wakawa tayari kuingia kwenye nyakati mpya. Kwa hiyo nimesema kama tunaomba leo, tunaomba Mungu atujalie kutuondolea lile pepo la kubaki tunafanya mambo kama tulivyozoea, tunaamka kama tulivyozoea, tunaongea kama tulivyozoea, tunatoa kama tulivyozoea, tunawaza kama tulivyozoea, kila kitu. Mungu anasema vitu vipya, lakini tukitoka hatuko tayari kufanya mambo upya. Hatufanyi mambo upya. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, watu walioteka ufalme ni watu ambao waliamua kutumia nguvu. Yaani ulizoea kuamka hizo saa ulizoamka, lakini ili upate kitu kipya utatumia nguvu kubadilisha masaa ya kuamka. You have to be aggressive. Kubadilisha vitu ulivyozoea, unakuwa aggressive. Haleluya.
Kubadilisha namna ulivyokuwa unatoa sadaka, usifikiri ni jambo litajileta. Kuna siku utafanya maamuzi na utasimamia hayo maamuzi, utakubali gharama ya hayo maamuzi, utaingia kwenye mbinyo wa hayo maamuzi, utasema maamuzi nimeshayafanya, nataka kwenda viwango vingine, I have to change namna yangu ya kutoa. Vinginevyo utabaki ulivyokuwa. Haleluya. Kuna wakati utabadilisha watu mliozoeana, utazoeana na wengine wenye kitu kinachokupeleka unakotakiwa kwenda. Ni gharama, ni gharama, itakugharimu, lakini lazima utumie nguvu, lazima uwe na maamuzi, maamuzi ambayo yanahitaji nguvu kabisa kabisa. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Haleluya. Watu wote ambao wanaishi kwa mazoea ni watu wote ambao hawataki kutumia nguvu kuingiza vitu vipya, na wanabaki kama walivyokuwa. Mwaka jana nilikuwa na ujumbe huu, nilikuwa na ujumbe ule pale, lakini miongoni mwa mambo nilikuwa nasisitiza, ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, yani mwaka 2000. Sasa bahati mbaya huu nauita mwaka jana, kumbe bado haujaisha. Bwana Yesu. Sasa nilikuwa nasema kwamba huwezi ukafanya mambo yale yale ukapata matokeo mapya. Ukifanya mambo yale yale kwa namna ile ile utapata matokeo yale yale. Nimesema karibu miezi minne labda, kila mara nikisimama nasema hayo maneno mwanzoni mwa mwaka. Mungu anataka tubadilishe namna yetu ya kufanya mambo ili tupate matokeo mapya. Lazima namna kufanya mambo pia iwe mpya. Huwezi kufanya mambo kama yalivyokuwa halafu kupata matokeo mengine. Na hicho ndicho kimetutesa miaka yote. Mnanikubalia na kiongea kitu kwa herufi kubwa na kwa nguvu nyingi. Ufalme wa Mungu umetekwa na watu wenye nguvu, watu wanaotumia nguvu, watu ambao wanakuwa aggressive. Lazima kutokea aggression kubwa katika kuleta mageuzi makubwa yatakuleta kwenye viwango vipya. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Lazima, lazima. Yohana Mbatizaji, nikimalizia, hakuwa mtu rahisi kama tunavyomdhania. Yule jamaa alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Akihubiri mahubiri yake, kama nakuazika haraka, unaweza kumpiga mawe. Haleluya. Ananyokewa kubwa, wenye vyeo vikubwa kwenye nchi na kwenye madhehebu yao. Anawaambia, enyi wazao wa nyoka, nani aliyewaambia mkimbie hasira? Wamekuja, ndio tumekuja kubatiza. Na tazama jamaa, haya, enyi wazao wa nyoka. Nani anawaambia mkimbie hasira Mungu inayokuja? Mungu ameshaweka shoka lake kwenye mashina. Haleluya. Maskari nao wakajileta, na sisi unatuambia acheni rushwa, toshekeni na mishahara. Imenyoka. Haleluya. Kimwangalia mtu mwenyewe alivyo, hajaachana nywele, hana suti, anavaa singa za ngamia. Yaani yale manani ngozi ya ngamia ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Chanua chanua hivi, imekuwa kama mamishipi hivi. Jamaa anajifungia. Chakula nzige. Na nzige, kuwakamata nzige unajua sio shughuli ndogo. Lakini kila siku wanapatikana. Kwanza nzige wenyewe anakujaga kwa msimu. Nzige sio kwamba wapo siku zote. Lakini Yohana Mbatizaji anawapata tena wa kumtosha kwa chakula cha kila siku. Akijua msimu huu hawatakuwepo, anakusanya wa kutosha. Alafu anawaanika, anawakausha. Store yake sijui ni iko wapi, maana anaishi nyikani. Haleluya. Kila siku ana nzige zake.
Haombi chakula cha mtu, halilii sadaka, atakupiga injili kavu kavu, haina kubembeleza, haina mafuta wala haina chochote, yani ni kupiga piga piga piga. Ukisema hatukupi sadaka, ana nzige zake sehemu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Usimtishe, hatukupi hela, ana nzige na asali. Asali yenyewe ni ya mwituni. Kimaliza kuwachapa, anaenda anakula asali yake na anashushia, anakula nzige na shushia asali, kesha anawarudia. Na mtakuja. Wafikiri walikuwa wanakuja wachache. We soma, wakamkusanyikia Kapadokia, sijui wapi sijui wapi, wote wanakuja. Akija anapiga, halafu anawabatiza. Tangu enzi zake ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Na akawaambia kati ya wote waliozaliwa na mwanamke kwenye ufalme wa mbinguni, huyo ndio mkubwa. Wote wanajifanya wapole, wastaarabu, hatutaki mambo ya kukwazana. Wote akawaambia nyinyi wote wadogo kwenye huu ufalme ni wadogo. Yohana Mbatizaji ndiye mkubwa. Aliye mdogo tu kwenye ufalme ndio anaweza kuonekana mkubwa kwa Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Aggression yake, yani ile hali yake ya kufanya mambo kinguvu nguvu, hakubali vitu viende asivyotaka, hacompromise, haridhii vitu haviko kama anavyotaka au kama Mungu anavyotaka. Jina la Yesu libarikiwe. Haridhii shetani akae mbele zake, wala agenda ya kishetani kae mbele yake. Haridhii kitu cha kumrudisha nyuma, wala kurudisha nyuma misheni yake. Haridhii, hatoi nafasi, msimamo wake umesimama. Kinachomchelewesha hakikai mbele yake. Jina la Yesu libarikiwe. Wanasema jamaa zangu kwamba hii tunahitaji. Unataka uingie kwenye season nyingine, ukibaki kilegevulegevu, kilegelege, nilizoea, tulishakuwa hivi, watanionaje? Nataka nikwambie kwenye huu msimu hutaingia. Tusimame. Leo nimezidisha muda. Tusimame. Jambo ninataka hili jambo tusiliombe bila kufikiri. Huwa kuna mambo tukifika tunasema hebu fikiri, useme unachokielewa na ambacho uko tayari nacho. Tunapofungisha watu ndoa, tunawaambia usiingie bila kufikiri. Haifai uingie bila kufikiri. Hili jambo tunaloliomba leo linahusisha nyakati za kuhitaji kufanya maamuzi ya kubadilisha mtindo wako wa kuishi na wa kufanya mambo mbele za Bwana. Jitafakari, ujue, unajua kabisa, na mimi najua pia, kwa sababu mimi nawalea siku zote na miaka yote, natabiri mbele yenu miaka yote. Najua ile mwanzoni kuna wakati nilisema, nikisema tukiomba kama hivi, wakati mwingine neema ni kubwa. Kama jana, wale waliokuwepo jana, neema ilikuwa kubwa sana, na baadhi ya siku lakini nawaambia tunaomba vizuri namna hii. Baadaye unafika wakati nataka kuwafundisha sasa yapasayo kufanya kutokana na maombi haya ili yazae matokeo. Ile semina wote tulikuwa tunaomba pamoja, unaweza ukapata hata robo yao haifiki. Tunaomba wakati mwingine hatuna maamuzi ya kitu tunachokitaka. Wangapi wananielewa? Wakati mwingine tunaomba, tunadhani swala tu ni kuomba.
Wakati mwingine kuomba kunatakiwa kuhusishe maamuzi ya kujua unachokiomba na gharama inayohitajika ili ukipate. Maamuzi unayohitaji kuyafanya ili maombi yako yakuzalie matunda. Kama umeelewa, naomba inue mikono yako juu. Sema, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kusema nami katika jioni ya leo. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa kunikumbusha katika jioni ya leo yale yanipasayo. Ninakushukuru kwa uwepo wako na kwa neno lako lililonikumbusha maamuzi ninayopaswa kuyafanya. Ninakushukuru kwa sababu umenitazamisha upinzani usiotoka kwa mwingine wala chanzo kingine, upinzani ambao mara nyingi nimeusababisha mwenyewe. Umenitazamisha ugumu na kizuizi ambacho hakikuwekwa na mwingine, lakini nimekiweka mwenyewe. Leo ninaomba katika jina la Yesu, ngome hii, ngome hii, ngome hii iliyonizuia kuendelea mbele, kubadilika, kupata matokeo ya yale ninayoomba na kuyatamani kwa Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, ngome hii ivunjike, ngome hii ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ngome hii ivunjike. Ninaomba Bwana, ndani ya fahamu zangu, katika fahamu zangu, ambapo ngome hii ilijenga misingi yake, ninaomba siku ya leo ibomolewe kuanzia misingi yake, ibomoke kutoka kwenye fahamu, kutoka kwenye akili, kutoka kwenye mitazamo yangu, ibomoke kuanzia misingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka kuingia katika wakati wa kimungu, nataka kuingia katika wakati wa kimungu, wakati ulioamriwa na Mungu wa mambo mabaya kuyapisha mambo mema, wakati wa kimungu wa nyakati mbaya kuzipisha nyakati njema, katika jina la Yesu. Yako maamuzi nahitaji kufanya, yako maamuzi nahitaji kufanya, zipo hatua nahitaji kuzifanya, yako mabadiliko nahitaji kuyafanya, yako mageuzi nahitaji kuyafanya. Naomba Roho Takatifu, naomba Roho Takatifu unisaidie, unisaidie, uniongoze, unisaidie, uniongoze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, endelea kuomba, endelea kuomba kwa lugha yako na kwa maneno yako, endelea kuomba. Sasa najua unajua cha kuomba, najua kuna wakati mwingine utaamini neno, hautaamini.